Wanaume tumeumbwa. Mke wangu Binu huyo. Yaani wakati na kuoa mke wangu, akili yangu ina sense. Pata chombo ya fundi. Yaani najivunia mke wangu kuona chombo kama wewe.
Haya, wapi tena asubuhi asubuhi, maana huo mtoko sio wa kawaida. Wapi?
Ipo nenda kwa jirani tu hapo kupiga piga story. Sawa eh? Mke wangu, ngoja. Ngoja nikuchomo mke wangu. Mke wangu. Nakuja mke wangu.
Nenda, safari njema.
Sawa eh?
Safari njema, nenda. Wasalimie.
Mke wangu.
Nishakuzoea, salimie. Yaani mwanaume mimi ananichosha. Yaani asubuhi asubuhi majumbani kwa watu. Mimi mbona sioni watu wakija hapa jamani? Ah. Nenda kazi zangu, natajijua mwenyewe.
Kama nikupendwa raha. Raha. Nikupendwa.
Baby huyo.
Yaani sasa baby nikwambie kitu.
Niambie mpenzi.
Yaani haya majina ya kina Hadija sijui na nini.
Kwani?
Yaani huko ulikotoka bwana kuna mtu amenichanganya.
Nani huyo?
Vijana wangu tu wa fulani fulani bwana katika kazi zangu huko. Nikasema hapo kwanza kabla ya yote naenda kwanza kwa mke wangu Hadija. Najua nikifika hapa hasira zimeisha.
Wala hata hujakosea. Karibu kipenzi changu.
Sasa naona uko busy busy.
Ila sio sana, kidogo tu.
Aha. Kwa nini nakusubiri?
Karibu kae hapa tupige story moja mbili tatu.
Ngoja nichukue mix bado mke wangu nikalie. Yaani mke wangu bwana.
Mm.
Ai. Mungu bwana mke wangu. Sasa unajua mke wangu nikija kwako.
Ndio ninapokupendea.
Yaani mie. Yaani mke wangu mimi nikija kwako, yaani na enjoy. Sio? Yaani na enjoy na kuwa moyo wangu burudani.
Kweli eh?
Nikisema kama ni burudani mke wangu, naweza nikurudishe. Mwana mambo.
Hapo ndo ninapokupenda mpenzi wangu. Au nikupe mate uhesabie?
Ah, usichoke mke wangu, wewe zuia. Na kupiga na kumi la kwanza.
Wacha we.
Na kupiga na kumi la pili.
Ah, jamani kupendwa raha mwenzenu.
Piga na kumi la tatu.
Nipe.
Sasa hii ndio nataka nipe vijana pale wamewapa kazi.
Wewe na hebu nipe.
Wale pale nimewapa kazi. Unajua katika kazi zangu. Sasa nimwambia nitawaletea advance. Sasa mke wangu nitakuwa pale vijana advance.
Sasa ukuja kunionyesha ili iweje jamani?
Sasa ndio nimekupa mbili hizi.
Leta zote.
Hii advance pale mke wangu, wewe unajua sienda kazini kabisa. Kwa hiyo hii inaenda kuwapa vijana wale kama advance. Sawa.
Sawa mpenzi wangu. Asante.
Kwa hiyo sasa ngoja nikakusubiri ndani hapa.
Sawa, hamna.
Utakapomaliza utanikuta.
Sawa.
Na uzima tena wewe tena.
Yaani hizi mbegu muda wote hata sijakauka. Ila leo jua hata halijatoka sana ndo maana. Si mtihani unazipandaje sasa hivi hazijakauka.
Achukucha. Achukucha, achukucha. Uyu uyu uyu. Achukucha, achukucha. Ah, mke wangu mwenyewe. Ah. Mama huyo. Vipi bwana, habari za saizi?
Salama za huko tokapo.
Ah, mke wangu kutoka wangu bwana safi. Leo nimepiga hela. Ah, leo nimepiga hela.
Tuzione basi.
Eta watu. Piga tena mke wangu. Ah, kwanza kabla ya yote mke wangu, kuna nini hapa? Naona chamba chamba mimi si nini sasa hizi? Mboga gani? Mbegu gani hizi?
Hizi mbegu zangu Mungu nataka nende nikapande hapo sasa, naona zini hata zijakauka, jua limenigomea kabisa.
Ah. Mke wangu naona eka eka. Ah, lakini sawa. Sasa kwani vipi mambo ya msosi hapa?
Sasa mambo ya msosi vipi mume wangu? Mimi nakusubiria wewe urudi tujue tunafanyaje.
Aha. Basi sawa mke wangu.
Ah, basi ngoja nikaeke hizi mbegu ndani tena nifanye masuala ya msosi tena.
Haya mama. Mimi tunapunga punga kwanza hewa kidogo hapo.
Wewe tena. Haya.
Sasa yule mwanamke yule kanichanganya. Sasa akija kusema na mimba itakuwaje? Yule kitu kile mkatae mapema. Ni mke wangu yuko hapa hapa. Yule yako. Tena mke wangu pata mimba atakuwa ya kwake. Mimi si tena. Sitaki. Tena mke wangu. Sitaki matatizo. Mke wangu. Mke wangu.
Baba, taratibu wa mlango.
Wewe umetoka umeniacha ndani. Afu uko nje uko busy na simu, ulikuwa unafanya kwenye simu.
Mume wangu nilikuwa TikTok tu jamani.
Hii jioni mke wangu lazima, afu unajua mlango unacheza kuna mbu bwana. Jioni jua lishazama ile lazima nani? Nakufuru niacha mlangoni. Mimi bwana mke wangu.
Baba, safari ya wapi tena hiyo?
Mke wangu, wewe unajua hizo shughuli zangu. Sasa hivi jioni muda wa kala na wazee wenzangu tubadilishe mawazo mawili matatu. Nipo zangu kwenye kinywa cha kahawa pale kwa mzee Lumuli pale.
Sawa ndio mume wangu, lakini kuna jambo nataka tuongee kwanza.
Jambo gani mke wangu tena umeanza? Unajua kitu kimoja mke wangu. Yaani mimi ninavyoona hapa, nisipokutana na mzee Lumuli sina amani. Na ukiangalia upande kuna mzee Lumuli, upande kuna mzee Muhawi. Tukikaa katikati hapa, alete habari. Wewe ni kaya au?
Mume wangu, kaa tuongee.
Jambo zito hili. Inaonekana liko serious hili.
Ndio mume wangu. Au tukaongelee ndani?
Ndani kwa nini mke wangu tuko kwetu tunamuogopa nani?
Basi kaa tuongee.
Yaani bwana mke wangu bwana mzee Lumuli.
Hebu mume wangu anza subiri. Mimi nimekustopisha kwenda safari yako, nina jambo la maana nataka niongee na wewe. Sasa wewe mzee Umuri, si mzee Umuri anatokea wapi?
Lumuli.
Sawa, mimi nina jambo la maana nisikilize kwanza.
Sawa.
Mume wangu mimi nimekuita hapa nina jambo nataka nikwambie. Maana siku mbili hizi nilikuwa sijielewi elewi. Nimetoka nimeenda duka la madawa, nimenunua kipimo, nimepima. Mume wangu mimi nina mimba.
Au we. Mke wangu una mimba?
Ndio hivyo mume wangu nina mimba.
Jamani. Yaani nikajua hapa kijijini nimeoa gunia. Kumbe nimeoa mke mzuri. Mke wangu nakupenda. Jamani. Mume wangu huyo nuru. Mke wangu nakupenda. Sasa mke wangu, kwa taarifa hiyo ulionipa, leo nitakuandalia zawadi. Yaani natoka nenda kwa mzee Lumuli pale mara moja. Nikirudi kuna haya, nikupige zawadi au nikupige na chips kuku.
Aya, nenda nawe itamla huyo mzee Umuri, si Umuri.
Lumuli. Yaani hapa ninavyoenda chips kuku. Safi. Kapiga chips kuku mke wangu, sawa?
Na haya, salimia kina mzee Umuri.
Mke wangu Hadija.
Rebeka mume wangu.
Upo eh?
Nipo pita.
Mke wangu. Yaani mke wangu sauti yako naita ikanichoma. Nikasema hapa nikajua haupo mke wangu.
Taenda wapi nipo?
Mke wangu unapenda movie?
Sasa nitafanya nini kingine jamani? Napoteza pesa muda hapa. Nisikae mpweke.
Ya kweli mke wangu. Leo zangu kwa mzee Lumuli hapo nikasema ngoja zangu kwa mke wangu Hadija nikapiga mbili tatu.
Imekuwa ni vizuri maana pia kuna habari njema.
Habari njema.
Ndiyo, habari njema.
Haya, lete kashda.
Mimi hapa hii siku mbili tatu nilikuwa najisikia ovyo ovyo. Mara kichwa kinaniuma, nachoka, kichefuchefu. Nikaona niende hospitali.
Baada ya kupata vipimo kagundulika mimi ni mjamzito.
Mjamzito au Pagumu hapo.
Ndio. So gumu wake nini?
Hukumu wake nini?
Eh.
Haya, taratibu. Mimi wewe tuna muda gani? Maswali na majibu. Tuna muda gani mimi na wewe?
Mwezi.
Tuna mwezi eh?
Ndio.
Kwa mwezi mmoja mimi tumekutana mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja napataje mimba?
Sasa kwani mimba inaingia mara ngapi?
Mara moja pale ndio okay sawa. Mara ngapi tunagombana wewe kuhusu mabwana zako kwenye simu? Ngoja kwanza nikukae vizuri. Nisikize kitu kimoja. Mara kibao unakuta kabisa kwenye simu yako, mara sio hani mbona jana hujaja? Vitu hivi. Hiyo mimba yako mtafute wa kumpa, sio mimi. Sio umeelewa vizuri?
Mimi sina mwanaume mwingine zaidi yako.
Wewe usina wewe. Sio kama hayo. Nisikize kitu kimoja sawa? Hiyo mimba yako hiyo utajua pa kuipeleka sawa? Mimi hiyo mimba sivyo?
Ah?
Unakuta message zao sio hani sio baby.
Hebu kaa hapa.
Ah.
Mimi siwezi kukubaliana na wewe. Hebu kaa tuongee vizuri. Jamani.
Msema mimba siku Ah, niache.
Sasa mimba sio
Wewe. Kamba na mimi. Chini.
Jamani. Sasa nafanyaje mimi? Sasa tumekutana mara moja na mimba inaingia mara moja. Sasa mimi nitafanyaje jamani? Mwanaume ndio huyo mimba kashaikataa. Mbona azilika mimi?
Tu.
Yaani mume wangu mimi bado wiki moja ndo saa hizo ndo kanunue vifaa kweli?
Kwani hela hatuna? Hela si iko ndani ni kuchota tu.
Haya basi.
Alafu sasa nikwambie kitu kimoja, wewe kulikuwa tumilepa Morogoro. Unajifungua ndani, unajifungulia ndani, wewe tu kuendekeza mambo ya hospitali haya. Kwa Morogoro kule zako mama nakaa ndani na mkunga, unakuta mkunga sio mkunga, unafika tofauti na mkasi ngana kata kitofu ndio unapona. Wewe heka heka tu za hospitali hizi.
Haya sawa, alafu ni hivyo nimetoka ndani nimesahau kunywa maji nasikia kiu kweli yani.
Jana sijateka maji huko. Hamna hata maji. Labda ni dukani kakuchukulia pa dukani nikuletee.
Haya dukani sitaki ana chumvi sana. Kwa hapo ndo naenda kununua hivyo vifaa.
Eh.
Sasa hapo sisahau nitafutie maembe ng'ong'o yale. Na nataka na pilipili, chumvi na vindimu kidogo. Kama mna usilete. Maana tukagombana. Haya. Alafu kingine utaniletea usolo hapa vikokoto kokoto nataka nicheze mdako.
Na nani unacheza mdako?
Yaani wewe hakuchelewi.
Haya. Basi basi baba. Baba huyo. Ah. Basi baba eh.
Baba, wewe mke wangu. Mke wangu. Bana njoo. Huyu bado kishakiwasha huko. Anataka kunyonya huyu.
Analia.
Basi baba. Baba huyo.
Mwache kwanza.
Basi baba. Nenda kwa mama.
Wow. Nyamaza mwanangu, nyamaza.
Ah, baba nalia jamani. Mwanangu. Dunia hii baba. Mama yako huyo. Baba huyo. Kama mimi vile nilivyokuwa mtoto.
Oh. Nenda kamnyonyeshe ndani.
Hebu kamnyonyeshe.
Nilivyokuea.
Sawa mamangu, mimi nimekuelewa. Na wewe pia mamangu, mimi naomba ubaki salama.
Sawa babangu, hamna shida.
Tutakuwa tunawasiliana mamangu. Mimi napoenda huko nikipata chochote lazima nikutumie.
Na vipi kuhusu babako, anajua hii safari?
Baba niliongea naye tu kwenye simu.
Basi sawa, mimi akija nitamwambia mwanangu safari njema.
Na sasa nikichelewa, si unajua baba na huwa anachelewa kurudi.
Ndio.
Kwa nimeongea naye tu kwenye simu basi.
Sasa hamna shida babangu, mimi nikutakia tu safari njema mwanangu.
Amina mamangu. Pia nitakapoenda huko nikipata chochote kile nitakuwa nakutumia. Maana najua mamangu napenda penda sana samaki.
Haya babangu, usitusahau tena huko.
Wala haina shida mamangu, nikajiandae ili niwahi.
Babangu, mimi nakuombea Mungu mwanangu, ende salama.
Basi sawa mama, mimi ngoja nikajiandae nichukue begi langu.
Haya baba, uende tena usitusahau wazazi wako jamani.
Mama nikusahau tena mamangu tena? Kwa haiwezekani.
Haya. Haya baba.
Mamangu.
Oh baba.
Sasa mimi ndo safari ni hivi.
Ndo safari tena baba. Haya bwana babangu, nitakukumbuka maana nishakuzoea.
Basi sawa mamangu, baki salama.
Mkono tena nao na mimi maji maji.
Ah, mama hamna shida.
Haya baba.
Haya mamangu, baki salama eh.
Haya. Haya baba.
Tutawasiliana mamangu.
Haya baba, safari njema.
Haya, bye.
Haya, ukifika unijulie.
Kumisi.
Nakumisi pia mama yangu.
Shakuzoea.
Haya, kwa hiyo.
Mke wangu.
Bena.
Leo nafurahi sana leo angalau nimeshinda nyumbani. Unajua huko kazini tuna changamoto nyingi yani hadi nafika stage yani hadi naimisi familia yangu.
Hata mimi nakumisi mume wangu.
Yaani nafurahia leo yani angalau kidogo at least. Lakini vipi huyu mtoto leo mbona sio kawaida yake? Asubuhi asubuhi bado yuko nyumbani.
Anatakiwa aende shule, amechelewa kuamka mume wangu.
Ah.
Unajua tena watoto.
Umuite basi yule mfanyakazi ampeleke shule.
Ah. Okay, sio mbaya mume wangu, ngoja nimuite. Da Sheila. Da Sheila. Abe. Njoo mchukue mtoto muandae aende shule. Haya. Shedi. Ndio ujiandae, baba umeshamuona.
Kwa mwanangu jembe langu uende shule tu.
Alikuwa anakusubiria kuone. Tatizo na wewe nayo unachelewa kurudi. Kila siku unarudi usiku.
Mwisho watoto waje watakuja kutuita wajomba.
Eh, atakusahau.
Ah, mke wangu bwana.
Nenda dada akupeleke shule mwanangu. Nenda baba, si ushamuona? Anaenda shule mwanangu.
Mke wangu.
Bema.
Unajua kuna sehemu ambayo nitakuwa niende kwa mzee Omari pale.
Ndio.
Kuna mambo fulani ambayo nitakuwa tukayafanya kwa sababu kule kazini kuna vitu vimeingiliana kidogo. Japokuwa sio jambo la baya, lakini sasa nahitaji nipange kidogo ushauri fulani tuweze kuyasema.
Ushauri gani mume wangu umeanza? Kwani nisiweze kukushauri jamani?
Ah, unaweza ukanishauri lakini najua nikitoka kule kila kitu nitakueleza na kila kitu tutakiweka sawa. Kwa sio mke wangu.
Haya, kama ni jambo la heri nashukuru.
Hilo ni jambo la heri mke wangu. Nakupenda sana. Ni majukumu ya kazi tu ndio yanatufanya tunakuwa busy kidogo na familia.
Nakupenda pia mume wangu.
Basi ngoja nitoke kidogo, nakuja muda sio mrefu.
Take care.
Miss you.
I miss you too. Dada.
Umeanza lini kufanya usafi ukiwa na kanga moja? Eh? Ndivyo ulivyofunzwa kwenu hivyo?
Samee dada.
Ina maana baba yako kuja sebuleni alikukuta na kikanga kimoja, si ndio?
Samee dada.
Wewe unajua kwamba hii nyumba ya familia kuna watoto humu ndani wa kiume, kuna wageni mbalimbali wanaingia. Kwa hiyo unafanya usafi na kikanga kimoja ili umtamanishe nani? Umekuja kufanya kazi au umekuja kutamanisha familia humu ndani? Ina maana heshima huna kwa shemeji yako, si ndio? Yaani binti unatoka na kanga moja unakuja kufanya usafi sebuleni. Kweli? Hiyo tabia ukome mwanzo na mwisho. Wamefundwa kweli kwenu wewe? Eh? Sina kuuliza.
Samee dada.
Yaani kama utaendelea na tabia hii hapa nyumbani patakushinda. Siwezi kukaa na mfanyakazi asiyokuwa na maadili, umenielewa? Unajichezesha chezesha hapo na kikanga kimoja ile akutake nani? Kama shepo hata mimi mwenyewe ninaenda, ndio maana baba mwenye nyumba kaniweka ndani. Upo mwanangu? Kwa hiyo habari za kijinga kijinga humu ndani sitaki. Tabia ya kishenzi kama hii. Hebu kabadilishe nguo huko. Kabadilishe nguo bwana. Usimchezeshe mie. Ala?
Leila,
Be baba.
hebu letee maji mara moja. Vipi, mbona umekaa hapo? Njoo hapa. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Mama, njoo kae hapa mama. Ha. Kaa hapa. Wewe jisikie relax. Unaogopa nini?
Na hapa hapa tupo napita.
Kwa wasiwasi wako nini? Unatokea kukupenda. Vipi, mbona umeshangaa? Kuwa huru. Mimi ndo baba wa familia hii. Kuhusu swala la mama yako humu ndani, hilo lisikupe shida. Mimi ndo baba wa familia. Umenielewa? Mimi ndo kila kitu humu ndani. Usimwonyeshe dharau mama yako. Unasikia?
Sawa.
Nakupenda sana. Nahitaji uwe mke wangu. Umenielewa? Mimi ndo kila kitu humu ndani.
Lakini baba, mimi namheshimu sana mama.
Unamheshimu mama yako kuliko mimi?
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Ila jisikie huru. Unasikia? Mimi ndo kila kitu kwenye hii familia hapa. Kwa usiwe na wasiwasi. Relax. Umenielewa mamangu? Usiwaze. Ukiwa na shida kitu chochote kidogo, yaani vitu vidogo vidogo hivi, usihangaike na mama yako. Unasikia? Naomba uniambie mimi. Unaona? Alafu chukua hii. Itakusaidia kwa vitu vidogo vidogo. Unasikia? Nakupenda sana mama. Kuwa care. Yaani jisikie huru kwenye hii familia. Ila uwe makini. Hayafanya kitu kimoja, nenda kachukue shughuli na vitu vyako vidogo vidogo pale. Nitakuita baadaye.
Mbona nasikia kama kuna kitu kinaungua? Yaani wewe subiri aje atakufurahisha. Sina kwambia kuna kitu kinaungua jikoni. Kwa hiyo nilivyokuita hujanisikia, eh? Hujasikia eh?
Mama nisamehe.
Ujeuri umeanza lini wewe? Kumbe unaleta kiburi, kuna vitu vyako ambavyo unavifanya nyuma hapa. Hebu tuone uko unachati na nani? Eh?
Hamna mama.
Huyu ndo anaifanya, yeye ndo nani?
Mama hamna.
Hebu leta hii simu niivunje kwanza.
Mama, hamna. Subiri basi mama niko.
Unaletea ujinga eh? Eh? Unaletea ujinga?
Hamna mama nisamehe.
Nasubiri nirudi huko afu uone aje atakufurahisha.
Mashafi! Mashafi! Sheila! Vipi mbona naita hapa mama yako alikuwa wapi?
Hayupo, ametoka.
Ametoka? Ah. Kama ametoka. Ametoka saa ngapi?
Muda kidogo.
Njoo, njoo, njoo. Ah! Sasa nimejuaje? Baby. Baby. Mama yako ametoka saa ngapi?
Katoka muda.
Ametoka muda.
Alafu mwenzio yule mama akanipiga kama nini.
Wewe amekupiga? Kwa sababu gani amekupiga?
Kisa eti nimeunguza mboga.
Kwani ulikuwa umetoka, kwani umetoka hapo, ulikuwa umetoka uko nje ya nyumba au ulikuwa ndani?
Nilikuwa hapa hapa ndani.
Sasa nakupiga. Ila huyu anijui. Baby, wewe usiwaze. Kwa vile umeshaniambia mimi nitalifanyia kazi. Eti pole, nitalifanyia kazi wala usiwaze eti. Lakini sasa na matatizo sana. Amekuumiza lakini.
Ndio nimeumia.
Pole sana mpenzi wangu. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sasa nitafanya kitu kimoja. Ameshaanza kukupiga piga hapa, nahisi kuna kitu. Nitakuhamisha hapa. Kupeleka kwenye nitakuhamisha. Kuna chumba nishakutafutia huko. Eti tujinafasi zaidi bibi. Eti najisikia raha sana unapokuwa na wewe bibi. Basi bibi, huu ndo wakati wetu sasa. Itakuwa tujinafasi. Au sio? Si hayuko sema atarudi jioni. Ah, huu ndo muda mwafaka bibi. Eti. Wa bibi. Nakupenda kweli mtoto mzuri. Si. Hivi alikuumiza kweli?
Ha! Huyu ndio msichana ambaye unaniambia unaletea kazi kumbe ni yako. Ndio maana wewe mwanangu kumbe umeleta dharau wewe. Umeleta dharau.
Ukimpiga mwenzio utapiga.
Unaleta dharau. Kumbe umeanza kuniletea dharau kwa sababu unatembea na kelele kwa. Sogea. Sogea pembeni, njoo hapa wewe kwanza. Wewe unanisumbua sana, hebu nipishe kwanza.
Samahani, samahani.
Subiri. Naona kama nyinyi mnanitania mimi. Kumbe wewe unanichanganya wewe. Dharau zote zinakuleta kumbe unatembea na mlango. Shika. Nenda nyumbani kwenu. Toka. Toka, toka, toka. Fungua mlango. Toka, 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 nikwambia. Pisha, pisha, pisha. Nenda huko mbele mbwa, haya. Kafanya malaya kwenu. Nakufunza hivyo mimi. Haya. Na wewe hapa wewe. Nini ulichokuwa unafanya na kuuliza?
Mke wangu. Samahani mke wangu.
Hiki ndio, yaani unakula bure, unalala bure na kulea.
Samahani mke wangu. Ni shetani tu, ni shetani tu mke wangu, shetani tu.
Umenipa mimba. Nini unachokifanya? Nini unachokifanya? Nini nakuuliza unachokifanya?
Shetani tu mke wangu. No.
Sasa sikiliza nikwambie. Na wewe kachukua vitu vyako, safari, peleka.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe mke wangu.
Ondoka, ondoka.
Naomba unisamehe.
Kachukua vitu vyako. Twende, twende kachukua vitu vyako.
Naomba unisamehe. Mashafi.
Ondoka nimekwambia.
Shafi ni shetani. Mama Shafi ni shetani.
Nani? Ondoka, nyanyuka, ondoka, ondoka, ondoka. Nenda na wewe huko. Safari.
Shetani tu.
Dada. Dada. Samahani. Dada vipi? Eh? Umekabwa au? Eh, nini shida?
Kaka, mimi nina matatizo.
Kuna matatizo? Eh, matatizo yapi tena? Basi basi nyamaza. Eh, matatizo gani?
Kaka, mimi nimetoka kijijini.
Eh.
Nilikuja mjini kutafuta maisha. Nilikuwa dada wa kazi.
Eh.
Sasa pale ambapo nilikuwa nafanyia kazi nimefukuzwa.
Ah, basi basi nyamaza basi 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 nyamaza basi basi. Basi. Basi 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 basi. Basi naomba sikiliza. Kwani wewe hapa Mimi naishi na dada yangu. Sawa? Nitakuchukua tukaishi wote pale mpaka pale utakapopata nauli utarudi nyumbani. Sawa? Basi usinyamaza kulia, usilie. Sawa? Haya basi nakuomba twende nyumbani. Pole sana.
Toa kazi na rafiki yangu, kazi za ndani.
Ndio.
Sasa baada ya kutafuta ile kazi, yule mama ambaye nilikuwa namfanyia kazi ni mkorofi sana. Nimefanya fanya kazi pale, mwisho wa siku akaja akanipiga na kunifukuza bila sababu yoyote.
Sawa. Kwani wewe ulikuwa unatamani kuishi mjini?
Natamani sana kuendelea kuishi mji huu kwa ajili ya kutafuta maisha. Na mimi ukiangalia kwetu ni mkoani, sio hapa.
Kwa gani?
Tumetokea Morogoro.
Ah, ndo nyumbani. Basi sawa, wewe kuwa na amani. Utaishi hapa mpaka pale utakapopata nauli utarudi nyumbani.
Sawa, asante.
Sawa?
Sawa.
Kuwa na amani sana Sheila.
Sawa. Yaani mimi kwangu yote sawa.
Oh, dada. Karibu.
Asante. Kumbe kuna mgeni?
Kuna mgeni dada, karibu.
Sasa mbona hujaniambia kama kuna mgeni?
Wewe ulikuwa upo dada bwana, wewe kukaa naye chini hamna, mara huku mara huku.
Mgeni karibu. Asante. Asante. Salama. Kwema. Kwema. Karibu.
Ndio. Huyu dadangu. Sawa? Kaka mimi ndo huyu.
Sawa. Karibu mgeni.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Huyu anaitwa Sheila. Ni mgeni. Nilikutana naye katika mazingira sio mazuri sana. Wakati natoka kule bondeni kule, kwa alinihadisia matatizo yake. Kwa hiyo nikaona sina budi kumsaidia ili tuje naye hapa nyumbani kuishi naye.
Sawa kaka, haina shida. Karibu mgeni, hapa ndo nyumbani.
Sasa dada, mimi bwana kule nimetoka tu mara moja kwa sababu yule mgeni tu nilikutana naye pale, nilikuwa nimeleta kwanza nyumbani. Kwa hiyo mimi narudi tena kibaruani kwangu kule. Kwa hiyo nafikiri baadaye.
Sawa kaka, haina shida.
Sawa, Sheila.
Sawa.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia kuwa na amani eh?
Sawa, haina shida.
Eh.
Asante.
Haya, haina shida.
Sheila, twende ndani.
Dadangu, natoka kidogo naenda kwenye mishemishe zangu kule. Kwa hiyo baadaye.
Sawa kaka, kazi njema.
Haya, sawa, tutabaki na wifi yako hapo.
Sawa.
Haya.
Sasa bwana fundi, site ndio hii hapa. Unapona hapa. Sasa ndio maana nimekuita hapo, angalia. Sababu nyewe ni mafundi mnajua kila kitu hapa. Sasa sijajua nimepiga kiasi changu mimi hapa sijajua. Je, matofali yanafaa kiasi gani? Kwa hiyo bwana nimekuita hapa ili nijue kwamba je ni kiasi gani. Sababu wewe ni fundi unajua kwamba yatatosha kiasi gani hapa.
Ah.
Na nakusikiliza wewe.
Unajua kwa hapa sasa tulipofikia hapa, kwa sababu imeshapigwa tayari bimu hii.
Naam.
Hapa nitapata tofali kama tununue kwanza tofali kama tofali 5,000.
5,000.
Tupate kwa tofali 5,000.
Na utangulizi kwanza.
Na utangulizi kwanza, kama zitapelea kidogo basi tunaweza tukaongeza.
Sawa. Basi haina shida, hilo swala basi kufikia kesho tutamaliza kila kitu.
Basi sawa bosi wangu, wala haina shida ndugu yangu.
Haina shida. Haya haya.
Kazi itafanyika.
Basi haina shida, haina shida kiongozi.
Haina noma ndugu yangu.
Basi ngoja mimi niende hivi kidogo.
Ah, basi sawa, haina noma ndugu yangu, baadaye.
Haya, tutakutana.
Ah.
Ndio mkeka.
Umerudi?
Ah, ndio mama, acha kabisa.
Mbona mapema?
Jua kali lipilika pilika. Bwana, hizi tena mishemishe zetu zenyewe hizi tena.
Leo kulete maji.
Ya, tena hapa ulijuaje? Lete maji kabisa maana sio mchezo.
Mbona mapema leo?
Ah. Leo bana kweli mapema, lakini sasa unajua tena. Sema Yesu niliposema tu nienda kuangalia kesho ndo rasmi sasa. Kesho sasa ni rasmi kabisa, ni jioni moja kwa moja. Hivi jioni vipi lakini hapa na yako? Safi kabisa mmekaa.
Salama.
Hamna shida yoyote.
Hamna shida.
Salama kabisa.
Salama.
Eti.
Hapo mlango. Mwenzani mwezi unajua sijielewi.
Kivipi tu?
Nahisi nitakuwa na mimi. Maana hali yangu sielewi kabisa.
Na mimi?
Yeah.
Kwa kuniambia mama K?
Eh.
Habari njema sana hii mchumba wangu. Kweli?
Kweli.
Kwa naenda kuitwa baba sasa.
Eh, utaitwa baba.
Utakuwa unaitwa baba nani?
Mimi nataka mwanangu aitwe Nusrat.
Nusrat. Ah, dada. Ah, mshauri dadangu leo mapema. Dada naenda kuangalia angalia tu.
Naona mnapiga piga story kidogo.
Eh bwana, da, piga piga story hapo kidogo, naona kuna habari njema hapa nakwambia. Dadangu. Kumbe unajua?
Najua kama hivi mjamzito.
Nimefurahi sana.
Asubuhi alipotoka alikuwa anajisikia sikia vibaya, kwa hiyo tukaenda wote hospitali.
Ah. Kwa naenda kuitwa baba sasa, naona unaitwa shangazi.
Tunaongeza familia.
Sasa unajua Sheila unajua akasema jina gani? Nilikuwa namwambia mtoto nataka aitwe jina gani? Akasema anapenda aitwe Nusra.
Sio mbaya, nzuri
Dadangu ndio umependekeza jina hili.
sana.
Sasa dadangu Shakila, taarifa hii ni nzuri sana. Na mimi sasa hivi nimeshakuwa mchumba wangu. Kwa hiyo nilikuwa napendekeza kwamba kabla mtoto hajaja duniani, nataka twende nyumbani mkoani Morogoro, kwa sababu uzuri kwamba yeye huyu mtu wa Morogoro na sisi kwetu Morogoro, twende kule kwa wazee tukafanye process za kufunga ndoa kabla mtoto hajaja duniani. Mimi nataka mtoto awe mtoto wa ndoa huyu.
Sawa kakaangu, haina shida.
Sawa? Sheila, sawa?
Sawa. Sawa, nitafurahi.
Twende nyumbani kwa wazee wetu. Tukaone wazee wetu, tufurahi, tufunge ndoa, maisha mengine yaendelee.
Sawa.
Sawa?
Sawa, haina shida.
Dadangu, pika pika mapema, kama kuna kucha kupanga panga, panga, tuondoke kesho.
Sawa kaka, haina shida.
Kwa basi la kwanza kabisa sisi sasa tutaka kuchagua kama basi au tutapanda mwendo kasi sio ya nini ya treni ya umeme. Mimi natoka hapa dadangu.
Sawa kaka.
Sawa? Jiandaa chapu chapu hapa.
Haya, baadaye.
Panga kupanga, maisha mengine yaendelee. Ondoka.
Ile bebe na glasi zangu.
Kangu.
Shangazi, wao shangazi.
Sasa
Ah, jamani.
Mzee vipi?
Jamani.
Shikamoo mzee.
marhaba. Ah, watoto wangu hao.
Mama shikamoo. Dada. Dada.
Marhaba, marhaba mwanangu.
Dada.
Karibu. Karibu sana.
Mama,
Marhaba mjomba wangu upo?
karibu.
Mjomba umeenda mjini umeadimika mjomba.
Nipo mjomba, maisha tu.
Naona mjomba wangu mambo sio mabaya, mrudi shapu na neema. Mambo ya Dar es Salaam hayo.
Haya, kaingiza namna hii ndani. Ndani.
Mambo ya Dar es Salaam.
Karibu jamani.
Asante. Mzee vipi?
Safi kijana wangu, niambie.
Safi, habari za hapa?
Kijana wangu mwenyewe.
Ndio mzee.
Kijana wangu mwenyewe. Bwana Lumuli.
Ndio mzee wangu.
Karibu kijana wangu.
Sogea huko kaka. Mamangu vipi?
Salama baba.
Mama Lumuli. Hebu niwekee simu yangu hapa chini hapa chini kadondosha, maana mikono yenyewe ishakuwa haina nguvu.
Habari za hapa?
Umri ushaenda.
Sawa sawa. Sawa. Karibuni jamani, naona mmekuja na mgeni, rafiki yako.
Hapana mamangu. Mama. Bana nafikiri kuna muda mrefu nilikuwa sijaja. Hapa niondoke.
Ndio.
Kwa tunawasiliana tu. Pia kama ulivyosema nimekuja na mgeni. Huyu mgeni anaitwa Sheila. Naye mwenyeji wa mkoa huu. Huko.
Mwenyewe nakaa kwa Morogoro.
Anakaa huko kwa Morogoro. Hapo inaonekana sio mbali tu, mtaa huu wa pili tu hapo.
Kwa maelezo yake alivyokuambia.
Kwa maelezo yake.
Ah, karibu mwanangu.
Asante baba.
Karibu.
Asante.
Sheila, huyu mamangu. Sawa eh?
Sawa.
Huyu ndio mzee wangu.
Ndio mimi bana. Anaitwa Mzee Muhawi. Ndio mimi.
Sasa natakiwa mzee, maana mzee mwao bana na vituko vituko.
Mwanangu sijali, wewe enjoy tu hapo kwa kina Muhawi ndio ukoo wetu.
Sawa. Asante.
Kwa hiyo ni mtu vituko vituko. Mama ndio mkwe huyu. Ila yeye na mazumuni ya kuja hapa mama na baba. Huyu mwenzangu bana tulikuwa tunaishi wote huko mjini. Nikakaa. Lakini Mungu amejalia kidogo. Ni mjamzito.
Wewe mwanangu, hebu nisikilize kwanza. Yaani hapo kama umeshaanza kunichanganya. Wewe umesema mjamzito. Haya, sawa. Kama ni mjamzito unamleta hapa, alafu wazazi wake sisi tunafanyaje? Wewe unafika hapo moja kwa moja kwa masuala ya ujauzito.
Sasa mzee, mimi maana kuja hapo mzee, si ndio tuliweke sawa, mimi nataka nimuoe huyo mke wangu kabisa ondoa.
Wewe unashinda kunipigia simu kunitaarifu kwa baba, huku mimi nimpata mchumba. Huyu mchumba nasikia kama Morogoro, mimi nifanye mchakato kuambia wazee wenzangu kijijini hapa, tufanye mambo ya maandalizi. Amkuja kama chafya pia. Unasema huyu mjamzito ana mimba.
Baba mimi wewe baba mimi nashinda kuelewa. Baba simu yako kila wakati nakupigia hupatikani, mimi nifanyeje?
Mama yako, mama yako.
Mama nilikuwa nawasiliana naye.
Wewe unajua mama yako ndio roho yangu, binti Nusra. Unajua? Ndio roho yangu. Wewe unashinda kumtaarifu akaniambia ubavu wake.
Sasa mme wangu, hebu subiri kwanza, ni jambo la heri, mwanetu hajakataa mimba, kampa mtoto watu mimba, kamua aje naye kutuletea kwetu, na mwenyewe kama alivyosema anataka kufanyaje, kuoa.
Najua mzee wangu.
Hebu kwanza tumsikilize na tujue huyu binti ana maana, si wamesema huku Morogoro, tujue anakaa
Ndio napataka nikisikilize ngoni niwageukie.
Sasa hapa tujue anakaa sehemu gani na pia tujue tunafanyaje, lakini muda sasa mume wangu sio kulaumiana, ni jambo la heri.
Ah, toa maelezo mazuri nikuelewe. Ah, toa maelezo.
Huyu anakaa Morogoro hii na kijiji anachokaa kijiji hicho, kijiji cha jirani hapa Minepa.
Yaani kumbe hapa mmenepa tu. Kidogo nakuelewa, kidogo nakuelewa hapa.
Kwa anakaa hapa Minepa. Kwa sababu uzuri kwamba yeye aliposema kwamba bana kama Morogoro kijiji fulani, nikasema na mimi pia ndo tulikotoka huko, wazee wangu ndo wapo huku. Kwa hiyo tulipopata hili tatizo tukasema basi twende kwa wazee. Kwa hiyo na mazumuni si kuja hapa. Mimi nataka nifunge naye ndoa.
Mama watoto msikia hii. Shakuwa siku karibu naitwa babu. Naitwa babu jamani. Ehe mwanangu, leta habari.
Kwa hiyo baba ndo hivi. Kwa hiyo mimi nimekuja kama mzee hapa tufanye process hapa. Kwa sababu wazazi wake wako mbali, waje tupange pange hapa basi.
Mwanangu nimkuelewa.
Shughuli iishe, sisi turudi mjini.
Mwanangu nimkuelewa. Ah, we binti.
Baba.
Wewe familia yako inakaa mtaa gani pale kijijini kwenu kwa nasema mimi ni hapa sio wapi? Mnakaa mtaa gani?
Ni hapo nyuma tu baba.
Mama yako anaitwa binti nani?
Anaitwa Bi Hadija.
Hadija. Kwa hiyo unaweza kumuita akaja hapa.
Sio mbali, ni hapo nyuma.
Haya, mjomba. Haya mpeleke. Mimi leo ni mpaka kieleweke, mpeleke. Akamfuata mamake waje hapa tuone.
Dada, nenda naye.
Tunalimaliza vipi?
Sawa?
Sasa ndio kwanza kwa zamani mzulule, mzulule mrudi hapo saa 2 usiku. Muone kitakachowakuta. Cha mtema kuni. Nandapa kayoa ndani mimi nachapa kweli. Hey. Fanya haraka mrudi hapo. Na mzako mgeni huyu, sio kumtelekeza na wanaume wengine huko. Wewe mke wangu usichekelee, wewe sio kuchekelea hivi.
Mama naye, baba naye, baba naye anaongea.
Kuja mzee wa baba yako ndio hivyo hivyo miaka yote, ni hajabadilika.
Basi bwana, mimi niko ndani hapa baba.
Wewe mtoto watu akitufia hapa.
Mzee huyu bwana huyu.
Sawa.
Vitu hivi nyama nyama tunakaa tunapiga tu wakali.
Mume wangu na hii jambo si dogo tu hili, si ndio maana nimekuja kumtambulisha.
Ana mimba unasema jambo dogo.
Tutaelewana bwana. Niachege nipate mjukuu mimi.
Haya. Mimi nangu macho. Kwa mama nani? Huyu mwambie asiende mbali huyu.
Muhai.
Hadija. Haya. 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 Hebu ngoja. We Muri.
Karibuni jamani wageni, karibuni. Mbona juu juu, karibuni.
We Muri. Naomba. Fanya haraka uje bwana.
Washafika babangu.
Kumbe sio mbali kama ulivyosema.
Sio mbali, ni hapo tu.
Ah. Mbona sita?
Mume wangu vipi? Mbona huko wageni wamefika unageukia huko?
Ah, safi mke wangu, haina shida.
Jamani. Ndio tunakaribisha wageni hivyo mume wangu.
Baba.
Jamani, sasa mimi si nipo kwani nimeondoka jamani, si nipo?
Mama. Kwani kuna nini kinachoendelea? Mbona sielewi?
Jamani karibuni. Karibu mzazi mwenzangu. Salama, karibu. Karibu jamani.
Jamani, hapa kama sijaelewa elewa. Wewe Sheila. Kwa nini ndo mama yako?
Ndo mamangu.
Wewe Hadija. Huyu mtoto wako?
Ndiyo mtoto wangu. Ina maana umemsahau?
Baba. Kwa unataka kuniambia shehe dadangu?
Wewe subiri kwanza. Yaani mimi mwenyewe hapa sasa hivi nishavurugwa. Wewe Hadija. Hebu nikuulize swali. Mke wangu asubiri. Kwani wewe mtoto mimi wa kwangu?
Ndiyo binti yako.
Wewe mimba si kwa mimba sio yangu, uniambia mtoto wangu.
Mtoto ndio huyu. Ile mimba sikutoa wala nini. Nililea mpaka miezi 9 nikajifungua na binti ndio huyo ameshakuwa mkubwa.
Hai hai.
Baba.
Kwa hiyo huyu naye mwanangu na huyu naye mwanangu.
Shei, huyo ndo baba yako.
Kwa hiyo wewe mtembea na dada yako.
Ah.
Hai hai.
Jamani, sasa bado sasa.
Shei mwanangu.
Baba. Baba.
Shei.
Baba.
Shei mwanangu.
Baba.
Shei.
Mume wangu amka.
Shei mwanangu.
Sheila.
Shei.
Sheila.
Mume wangu.
Namtaka mwanangu.
Baba, naye baba, baba. Baba.
Mume wangu
Shei mwanangu.
Baba.
amka, mume wangu amka, mume
Shei.
Baba.
wangu, mume wangu amka.
Shei.
Mama, umeona sasa baba? Umeona baba anachokifanya? Eh?
Usilaumiane mwanangu, mume wangu amka.
Hata sielewi hapa sisi tunafanya fanyaje.
Jamani, mume wangu amka. Mume wangu amka, mume wangu.
Shei.
Mume wangu amka, mume wangu amka.
Shei.
Baba. Baba.
Shei.
Amka mume wangu.
Shei.
Baba.
Shei mwanangu. Shei.
Baba.
Mume wangu amka.
Mwai, namtaka mwanangu.
Baba. Mama, mama sasa nini tena bana? Mbona mnakuwa tena hivyo jamani?
Mwai, namtaka mwanangu.
Mwache mume wangu.
Mwai, namtaka mwanangu.
Wewe mama, hebu ngoja kwanza sasa nini?
Namtaka mwanangu, namtaka mwanangu mwai.
Mwache bwana kwanza. Ah.
Namtaka mwanangu,
Jamani, mbona mimi siwaelewi jamani, angalia tena Sheila.
Mwache mume wangu.
Sheila.
Mwache.
Hapa na bongo hivi.
Nyie, hebu ngoja.
Shei. Shei mwanangu.
Jamani, hebu ngoja kwanza sema ukweli.
Namtaka mwanangu.
Sheila.
Ngoja sema ukweli.
Mwai, namtaka mwanangu.
Ngoja.
Namtaka mwanangu, mwai, namtaka mwanangu.
Sheila.
Ngoja sema ukweli. Ngoja kwanza.
Mama.
Mwanangu.
Mzee, unajua mzee unazingua mzee.
Namtaka mwanangu. Mwai,
Huyu dadako.
Eh?
Wewe huyu dadako huyu.
namtaka mwanangu.
Mzee unajua unazingua mzee.
Namtaka mwanangu.
Huyu dadako. Wewe mwanangu.
Eh?
Shei mwanangu.
Kumbe dadangu hapa hata kusema msemi ndio nini
Wewe mwanangu.
Shei mwanangu.
sasa?
Mwanangu.
Eh?
Shei mwanangu.
Watu ndani. Nyuma. Wewe dadako.
Mzee.
Wewe dadako hujui. Wewe jamani.
Sasa mzee, kwa nini unafanya vitu kama vya namna hii kwa nini? Mama.
Hebu ngoja kwanza. Wewe leta maji. Leta maji kwani mwaji. Wewe dadako huyu.
Sheila. Sheila. Sheila.
Hebu muamshe. Mwanangu.
Sheila.
Hebu anapumua huyu.
Sheila.
Wewe anapumua.
Mama. Hebu kalete nani kwanza mama.
Mwai, namtaka mwanangu. Unamtaka mwanangu mwai.
Wewe ngoja kwani mpime. Anapumua. Wewe mmoja niambie kweli anapumua mtoto.
Namtaka mwanangu.
Anapumua. Mama, kalete maji.
Anapumua.
Jamani, maji mbali.
Kalete maji.
Maji mbali jamani.
Wewe.
Shei mwanangu.
Yaani wewe mzee wewe, wewe mzee wewe. Wewe mzee wewe.
Shei.
Mama, umeona eh?
Shei mwanangu.
Muamshe. Hebu ngoja. Hebu ngoja kwanza. Wewe mmoja amka basi mtoto amke, wewe unachanganya na mimi ambao mnanichanganya.
Mama, kalete maji.
Maji mwanangu yako mbali jamani, maji yako mbali.
Maji ya nini? Wewe Sheila. Wewe Sheila.
Aibu hii mke wangu napeleka wapi namna hii mimi jamani?
Umeniona? Wewe umeniona?
Aibu jamani, aibu ya mwaka hii, mtu ana dada yake wapenzi jamani, aibu hii.
Mama, unajua huyu mzee huyu, mama huyu mzee huyu.
Hebu ngoja. Nyinyi ngojeni kwanza, hili jambo sio dogo.
Ah!
Ngoja kwani kae chini. Niseme ukweli.
Pole.
Yaani mke wangu, mimi ngoja nikwambie ukweli.
Hebu tuambie kwanza ukweli, imekuwa kwaje hapa?
Mimi ngoja niwaambie ukweli jamani. Huyu bwana kweli mimi alikuwa mchepuko wangu, mke wangu nilikuwa na mchepuko. Huko nje sijakwambiaga. Umeona bwana? Na hiyo yote kwa sababu ya nani? Yule jamaa pale anamuita mzee Shangala yule alikuwa ananiponza. Akaniambia vipi kwamba huyu hana mwanamke. Sasa mimi hapo niambia vipi nikasema bana shebile shengo mimi nikapita. Umeona bana mama mke wangu. Lakini kweli mimi huyu nilikuwa na mahusiano naye mke wangu. Na hapo niambia na mimba mimi nikamkataa. Umeona bana? Lakini sasa nilivyomkataa kumbe mimba ile alikuwa hajatoa. Umeona bana mke wangu? Na kicho mimi nilichochanganya mimi ulichochanganya wewe siku moja nipa swala la ujauzito. Kuna nani hapa na ujauzito? Mimi huko nikaikataa kwa sababu simjui. Nikasema mchepuko namkataa. Nikakaa kwangu nikakubali lakini kweli mke wangu huyu ni mtoto wetu. Umeona bana?
Yaani wewe mzee wewe, yaani wewe mzee wewe.
Sasa ni kwamba yaani nyinyi ngoja.
Nyamaza
Sheila mwanangu.
Mwanangu umekosea sana yale mzee
Mama jamani.
nyamaza.
yani.
Oi, mama mkosi gani huyu jamani mama?
Yaani balaa jamani,
Mwanangu.
Mama, umeona mzee wako?
balaa gani hili jamani?
Mimi msamehe mimi. Mke wangu.
Mama, unamwona mzee?
Jamani mkosi gani
Mke wangu nisamehe.
Sasa binadamu huyu
huu?
Lakini huyu mtoto wetu.
tunafanyaje sasa hivi mjamzito kama hivi sasa?
Nyamaza. Nyamaza. Nyamaza.
Hili jambo ni dogo tu.
Nyamaza.
Sawa. Kwa sababu sisi tushakuwa watu wazima mke wangu. Hadija.
Ah!
Hadija mimi mke wangu nakuomba msamaha.
Dada, sifezea hii.
Kwenye hili mke wangu sawa eh?
Yana mwomba Hadija nini mke wako?
Ha?
Hadija mke wako?
Sasa huyu ni mtoto wetu pia mke wangu.
Wewe mke wako nani?
Mmeanza tena mambo yenu.
Mke wangu wewe.
Tukae tuujue tunafanyaje hapa, mnaanza kugombana tena.
Lakini sasa hii mimba pia ni mtoto wangu. Eh?
Jamani, hebu tu jamani tupateni mwafaka.
Inakuwaje mnataka kuanza kugombana kweli jamani?
Pala kutokea limeshatokea hapa.
Baba, umeona hapa imeshatokea. Tunafanya fanyaje hili swala sasa?
Labda niseme kitu kimoja, mimi ndo mzee wa kijiji. Kama ni hivi mke wangu, mimi naomba nifanye kitu kimoja. Mke wangu msamehe, msamehe mimi kwa sababu huu ni umalaya wangu, nimechepuka, nimesababisha balaa mpaka leo tunakuja kufikia hapa. Kwa hiyo mke wangu naomba unisamehe. Mwanangu Lumuli, mkubwa akosei. Ila kwenye hili mwanangu naomba unisamehe. Mimi ndo nimekosea, sijakwambia tangu muda kama na dadako huko nje na umalaya wangu ndio umeniponza. Babako nisamehe, mkubwa akosei. Adija mke wangu mdogo, naomba naomba unisamehe. Nisamehe kwa yote, sijui mwanangu uteseka vipi na mwanangu jamani, Sheila mimi nateseka moyoni. Yaani yote mwanangu anaomba mnisamehe. Na familia yangu yote na mjomba. Ndio mimi unisamehe tu. Mimi baba mjomba wako nimeteleza, nimekosea, familia yangu naomba mnisamehe. Kwa sababu siku zote mkubwa akosee, lakini kwenye hili naombeni mnisamehe na nimejifunza. Ninapokuwa na mchepuko mke wangu mwingine, nitakutaarifu kama kuna rizia ni muoe, mambo yaendelee. Siwezi kufanya makosa kama haya mke wangu, nisamehe tu.
Mama, umemsikia mmeo?
Basi mume wangu mimi nimekusamehe na na imani utajifunza, hutakosea tena.
Ne ketu maguru ketu ketu ndeka kabisa.
Na kingine baba, hili jambo limeshajitokeza hivi, lisijirudie. Pia kama kuna mtoto mwingine yuko nje tofauti na Sheila, basi mumlete umtambulishe kwa mama.
Hamna.
Kwa jamani, naombeni wote tusameheane jamani, tulipokosea tusameheane. Sisi sasa hivi tushakuwa ni familia, na na imani jambo la mwanangu hapa Lumuli na Sheila tutalimaliza kifamilia. Kwa naombeni jamani, tupane tu mikono ya heri, basi maisha mengine yafuate.
Lumuli mwenyewe mwanangu mwenyewe kidume. Mwanangu Sheila. Karibu hapo ndo kwa baba yako eh. Sawa mwanangu, umefika. Yaani hapo ndio ulisi wote mjengo wote wa kwenu wewe na kaka yako Lumuli. Mambo familia ishi jamani.
Pole mtoto mwenzangu, ndio ukubwa huo,
Karanga. Sasa sio nani alaumiwe? Sio mimi? Ah, basi wanangu. Vumilia yameisha.
hamna kumlaumu.
Yeye ndo alaumiwe.
Amontana pa Edo Manyota straight Minalia na moyo, mina ulaumu moyo, minalia na moyo, hakukufanya chaguo na kipenzi na kutafuta, uko wapi? Mbona sikuoni? Ona moyo na huzunika,